Namba moja, Vanilla Music.
Vanilla.
Vanilla kwenye kuandika. Namba mbili, Harmonize.
Konde Boy.
Harmonize ni mbaya sana. Ni mbaya Kuna nyimbo mimi nazijua za Harmonize hazijatoka.
sana.
Na namshangaa kwa nini hajazitoa.
Bwana.
Mimi sometime nakaaga nyumbani nikimiss mziki mzuri na washagai naenda Konde Gang kusikiliza mziki wa Harmonize ambao uko jikoni.
Konde Gang.
Jamaa anaandika sana. Nyimbo yetu ile ya Yanga hii unaifungaje? Aliiandika ndani ya dakika 30.
Bwana.
Alikuwa Harmonize ana kiglasi chake fulani hivi, sijui ameweka nini mule ndani sijui. Lakini ilikuwa anaimba kaitupa kwa Pacome kaiomba tena. Anatoka nje akirudi anaongeza mkude huyo mkude huyo. Akasema huyu jamaa. Yaani anaenda ndani ya dakika 30 akawa amemaliza ile nyimbo ambayo ikaja baadaye kuwa hit. Huyu ni Harmonize. Watatu mweke Mbosso.
Mbosso.
Mbosso anaandika sana. Anaumiza sana kichwa kwenye tujue tofauti ya Mbosso, mtu anaweza kaniuliza tofauti ya Mbosso na hao wengine.
Real artist bro. When it comes to music na kujua technique za hits, naweza nikasema one of the artist ambaye anajua technique za hit kwamba toa hiki weka hivi. Yaani unaweza ukawa na wimbo lakini anaweza akaja kwambia sikiza ili neno tuweke hivi au tuweke hivi tufanye hivi tufanye. Ndio maana Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshiriki kuandika nyimbo nyingi sana. Nikikwambia nyimbo nyingi
za wasanii wa Bongo Flava,
wa Bongo Flava na nje. Sio wa Bongo Flava tu, hata wa nje. Nyingi sana. Watu walikuwa wanajua, walikuwa wajui. Recently juzi kati tulikuwa na Kizz Daniel studio.
Okay.
Tulikaa na Kizz Daniel, we having a session na Diamond na nani. Na hamkuona popote. Lakini tulikuwa na session, tumekaa almost like siku nzima studio, lakini hatukupost, hatukufanya nini. Tulivyokuwa na Kizz Daniel, tulivyokuwa namsikilizisha nyimbo, like tumekaa tunasikiza nyimbo na nini. Kizz Daniel mwenyewe anakaa anawaza kwamba hivi kwani una nyimbo nyingi kali hivi international afu hujazitoa nyingine? Yaani kivipi inakuwaje? Unaelewa?